Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Suzana Chogisasi Mgonokulima, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Faru Fausta amekuwepo eneo la hifadhi ya Ngorongoro tangu mwaka 1965. Kwa sasa faru huyu ndio mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani. Kutokana na uadimu wa wanyama hao, uwepo wa Faru fausta umekuwa kivutio kikubwa kwa watalii na watafiti wa ndani na nje ya nchi, na hivyo kuchangia kwa kiwango kikubwa mapato ya hifadhi ya Ngorongoro na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uzee, Faru fausta alijeruhiwa na fisi tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2016, hivyo kulazimisha atunzwe kwenye kizimba, yani keji, kwa ajili ya uangalizi maalum ambao unahusisha matibabu, chakula na ulinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama kubwa iliyokuwepo kipindi kilichopita ilitokana na hali ya dharura iliyohitajika ikiwemo miundombinu, ulinzi, matibabu na malisho maalum, ambao matumizi kwa mwezi yalikuwa ni takriban shilingi 1,445,571. Kwa sasa afya ya Faru fausta inazidi kuimarika kadiri siku zinavyozidi kwenda, hivyo gharama za uangalizi zimeshuka hadi kufikia shilingi 285,000 kwa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo Faru fausta sio kwamba ni muhimu kuliko binadamu wazee, bali uamuzi wa kumtunza kwenye kizimba ulifanyika kwa lengo la kunusuru maisha yake ili hatimaye aendelee kuwa kivutio cha utalii na kuingiza fedha za kigeni nchini. Fedha zote hizo zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali.
Asante Mheshimiwa Susan Chogisasi Mgonokulima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na majibu ya waziri, naomba niulize maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu ya waziri, utunzwaji wa Faru fausta umewezesha kulitumikisha taifa kwa gharama kubwa kuliko wazee wa Tanzania waliofanya kazi ya kuleta haki na amani katika taifa hadi Faru fausta kuonekana ni wa muhimu ni kwa ajili ya amani iliyopatikana kwa wazee hawa. Je, serikali haioni ni wakati sasa wa kuhakikisha wazee wa taifa hili wanatunzwa kama vile gharama zote anavyotunzwa Faru fausta ili waweze kuleta amani katika nchi hii? B. Na kwa kuwa kwa majibu ya waziri amesema anahifadhiwa na ana ulinzi mkali, hivyo hata watalii hawamuoni. Hizo fedha za kigeni zinazopatikana zinatokana na nini na wakati amehifadhiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suzana Mgonokulima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba niweke rekodi vizuri kwa dada yangu Mheshimiwa mbunge kwamba wanyama wana haki sawa kama binadamu wengine. Na huyu mnyama kutokana na uadimu wake na kwamba ni moja ya wanyama ambao wako hatarini kutoweka, ndio maana tumemweka kwenye ulinzi maalum. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umuhimu wake huo na kutokana na jinsi ambavyo ameliingizia taifa fedha nyingi za kigeni na kutokana na kwamba watu wengi wanataka kujua maisha yake kwamba ataishi miaka mingapi, maanake mpaka sasa hivi ana miaka 53. Ndio maana tumeamua kumweka kwenye ulinzi huo sawa na binadamu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema wazee wote sasa hivi tunawatambua ili kutengeneza sera nzuri ya kuweza kuwasaidia na kuwalipa pensheni. Kwa hiyo watalipwa sambamba na faru huyu Faru fausta ambaye ndio sera inavyosema ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante Mheshimiwa Dr. Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba niongeze maelezo kidogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu ya sera ya afya ya mwaka 2007, Serikali inatambua mchango na kuthamini mchango wa wazee, na tumeweka utaratibu wa wazee wote ambao wako zaidi ya miaka 60 watapata matibabu bure. Tumeweka mkakati sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kuhakikisha kwamba wazee wanatambuliwa na kupewa na vitambulisho vya kuweza kupata matibabu, na tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya wazee wanapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu yote ambayo ametoa naibu waziri, mchango huu ambao unapatikana katika mapato ya utalii katika sekta hii ya utalii ndio haya ambayo yanaingia katika mfuko mkuu wa taifa na kwenda kuwahudumia wazee hawa.
Asante.